Ni mradi wa kihistoria unaoenda kutekelezwa katika kijiji cha Muhoji, Masinono, Bugwema pamoja na Kiriba ambavyo havijawahi kuwa na huduma ya maji safi na salama, kama anavyoeleza meneja wa RUWASA wilaya Musoma.
Mradi huu utagharimu kiasi cha shilingi milioni 208,100,434. Hadi kufikia Julai 2025, mradi huu umefikia asilimia 75 ya utekelezaji. Mradi huu una faida zifuatazo: wananchi kupata maji safi na salama katika eneo la karibu, kupunguza magonjwa yatokanayo na ukosefu wa maji safi na salama, kupunguza muda wa kutafuta maji maeneo ya mbali na kufanya shughuli za kijamii na kiuchumi.
Hata hivyo, wananchi wa vijiji hivi wamekuwa na hisia tofauti baada ya mradi huu ambao tayari umeanza kutekelezwa katika kijiji cha Kiriba ambapo hadi sasa wananchi 3,200 wameanza kunufaika na mradi.
Tunashukuru kupata maji katika kijiji cha Muhoji. Hali ilikuwa ngumu, tulikuwa tunateseka maji, tunaenda kusubiria na watoto usiku, tunaamka usiku, tulikuwa tunasumbuka, lakini kwa sasa hivi tunashukuru.
Tulikuwa tunahangaika sana wakina mama kuhangaika, tunatafuta maji. Tulikuwa tunahangaika, tunabeba watoto mgongoni, tunaenda kupata maji mbali sana. Lakini kwa sasa tumepata huduma hapa karibu, hatuna shida yoyote na maji, tunachota hapa karibu maji.
Tulikuwa tunaenda sehemu mbali kweli kupata maji, lakini sasa hivi tumeshukuru Mungu kabisa, tumepata maji karibu. Tatizo la pili labda zahanati, mtutetee zahanati, ndio tuna usumbufu wa zahanati, tunaenda mbali kweli. Mkituletea zahanati hapa kwetu karibu, tutapata unafuu zaidi.
Mradi huo ni sehemu ya miradi mbalimbali yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2.5 ambayo imewekewa jiwe la msingi, kuzinduliwa pamoja na kutembelewa na kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa katika halmashauri ya wilaya Musoma Vijijini.
Kuona ubabaishaji wa aina yoyote, na Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2025 umeridhia na umeridhishwa kwa utekelezaji wa 100% na upo tayari kuzindua mradi huu ili uendelee kutoa huduma bora kwa wananchi wa wilaya ya Musoma.